Tuanze na Sheikh Samir Ramzan kutoka Zanzibar, yeye ndio atakayeanza kuzungumza jioni hii. Karibu.
Nasema nini?
Hayo hayo pungukiwe. Bismillah.
Mambo ya kesho ndo kuzungumza, si leo. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu, tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikisha tukahudhuria katika hadhara kama hii tukufu, hadhara iliyokusanyika ndani yake wazee, watu wazima, watu wa kheri, wanavyuoni, mashekhe, maduati, matalabati ilmi, muhibbina. Hadhara ambayo sisi tuliokuja kutoka Zanzibar tumekuja kuchota na kunufaika nazo. Sikutaraji kama sasa hivi nitaambiwa nizungumze, lakini hasa pengine imetakiwa sauti yangu isikikane. Mwenyezi Mungu amepanga katika siku ya Kiyama pawe na kivuli ambacho wataingia katika kivuli hicho watu wa aina saba tu, kwa hadithi iliyokuwa sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyamati fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Katika wale watu saba, mimi nitamtaja mmoja tu ambaye ni wa pili. Wa kwanza ni imamun adil, wa pili wa shabun nashaa fi ibadati rabbih. Hadhara tuliokusanyika, waliongoza samai, waliokuwa mbele yetu, wengi wao ni shabab. Wa shabun nashaa fi ibadati rabbih, kijana ambaye amekulia makuzi ya kumwabudu Mola wake. Kijana huyu ikawatokea na kulia yupo katika kumwabudu Mola wake, hujaambiwa kwamba hamuasi Mola wake, yumo katika kumwabudu Mola wake. Alkhataya zipo, makosa yapo, kuteleza kupo, lakini kijana ameghilibiwa matendo yake katika kufanya nini? Kumwabudu Mola wake. Kijana huyu akifa katika ujana wake, akifa katika ushababi wa kwenda juu kidogo, akifa katika uzee wake, madhali ujana wake ulipita katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, anaingia katika kundi. Sikwambii sasa akifa katika hali ya kuwa ni kijana na yumo katika ibada. Na haya ambayo tumekusanyika na hizi hadhara ambazo zinatukusanya kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ibada, pamoja na kwamba dhahiri yake si ibada, ni nashat, ni majumuiko, lakini kila kinachofanyika ndani ya hadhara hizi ni katika ibada. Haiwi kumsalia Mtume isiwe ibada, haiwi kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam isiwe ibada, haiwi kutoleana mawaidha isiwe ibada, haiwezekani kusoma Qur'ani na watu wakaisikiliza isiwe ibada. Kwa hivyo katika ibada ni kuhudhuria majalisi kama hizi. Mwenyezi Mungu atuthibitishie, atulipe ujira mkubwa kwa kuhudhuria katika hadhara kama hizi, na atupe manfaa yanayotarajiwa, yakiwemo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, yakiwemo kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana huyu shabun nashaa fi ibadati rabbi, kasifiwa katika hadithi hii kwamba ni kijana mwenye kumwabudu Mola wake. Lakini ukiangalia katika Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwali za wanavyuoni wote, Wametanguliza ilmu kabla al-ibada. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Maana yake ni nini? Kwamba kijana huyu akifikia umri wa ujana, kama atakuwa miaka 15 kwenda mbele, akuwa ni kijana, basi hasilihi kufanya ibada mpaka awe na ilmu ya ibada ile. Maana yake shabun nashaa fil ilmi wattaallumi wa abada rabbahu. Huwezi kuitwa ilmu kwa mtu anaofanya ibada akasifiwa kwamba atapata kivuli, lakini mwenye ilmu asipate kivuli. Hapa nayo ni bishara kwamba vijana wanaokaa kwenye halakati za ilmu na wakakaa kwa mashekhe kupokea ilmu, basi wamo katika kundi hili. Sharti tu wayafanyie kazi alilmu thumma alamal. Mwenyezi Mungu atuthibitishie katika hayo vile vile. Na ndio waliosifiwa ndani ya Qur'ani vijana, hawakusifiwa watu wazima ndani ya Qur'ani. Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum. Nani fitya? Shabab. Wale ashabul kahfi ni mashabab, vijana. Na ndio waliokuja kumhami Mtume sallallahu alayhi wasallam ni shabab. Na ndio waliokuja kuusimamisha Uislamu wakasimamisha jihadi, shabab. Na ndio waliokuja kufanyiwa khitabu na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika khitabu nyingi, ya maashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, na nyinginezo. Ashabu, kijana ambaye nashaa fi ibadati rabbi. Kijana huyu kama nilivyosema mwanzo, haimaanishi akawa hajamuasi Mola wake. Yawezekana kijana katika mwendo wake alikuwa akiteleza, lakini anarudi kwa Mola wake haraka, kwa sababu anawalezi mashehe zake, anawalezi wazee wake, anawalezi majalisi kama hizi zinalea, hizi majalisi zenyewe zinalea, kwa sababu ukikaa na salihina na wewe unakuwa kama wao, na ndivyo itakavyokuwa. Ukikaa na walevi unakuwa kama wao. Vijana ambao watakuwa wanasifika na adab na tawadhu, watasifika na husnu nia wal ikhlas, na sio riya watakabbur. Vijana ambao watakuwa wanasifika na khidma, kuwahudumia mashehe zao na kuihudumia dini ya Kiislamu, na sio vijana ambao watakuwa kazi yao ni kujipa majina maovu na majina makubwa, waonekane kama ni watu waliokuwa wakubwa. Shabun nashaa fi ibadati rabbih, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Yako mengi ya kuyazungumza katika haya, lakini sitopenda kuzungumza zaidi ya dakika hizi ambazo nimezifungulia. Inshallah, kama tulivyoambiwa, kesho kuna makongamano, kuna hadhara nyingine, na usiku huu pengine unakwenda mbele, na kuna watu watatu wametajwa. Kwa hivyo nitosheke kwa hili. Mwenyezi Mungu atuthibitishie katika haya mambo ya kheri. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya majalisi hizi za kheri, na atupe nafaa yaliyokuwa makubwa sana katika nchi zetu na katika miji yetu. Mwenyezi Mungu atubadilishie hali zilizokuwa mbaya ziwe hali nzuri, nafsi zetu azisafishe kutokana na maasi, tuwe ni watu ambao tunamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na afwan kwa mashekhe zetu na wazee wetu, tumezungumza, tumesimamishwa, si kwa kuwa labda tuko mbele au tu ni mahodari, lakini mdogo wao ndo katangulizwa ili akosee, watakao kuja mbele tena wakubwa zetu waje kuweka sawa. Na Sheikh Yusuf, mashallah, Mungu akubarikie. Mwaliko wenu tumeupokea na tumekuja kunufaika na nyinyi ili tuweze kuyachukua mazuri yenu tuende kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.